Na ni matumaini yangu kuwa washiriki watatumia fursa hii vizuri kujifunza na kuleta utofauti katika utendaji wao. Kuna swala la afya ya akili. Wote tunafahamu kwamba tunatumia muda mwingi sana katika maeneo ya kazi. Hivyo basi hatuna budi sote kwa pamoja kuhakikisha waajiri pamoja na wafanyakazi kuweka mazingira ambayo hayaleti msongo wa mawazo, sonona na wasiwasi.
OSHA ni wakala wa usalama na afya mahali pa kazi. Usalama na afya mahala pa kazi. Na sisi tunasimamia sheria namba 5 ya mwaka 2003. Ukishaajiriwa, mkataba wako na mwajiri ni afya yako na usalama wako. Uongo kweli?
Kupitia TUGHE tumeweza kushawishi serikali na kuhakikisha kwamba sasa mabaraza ya wafanyakazi yanafanya kazi, na pia imekuwa ni utaratibu kwamba hakuna bajeti ambazo zinaweza zikapitishwa kupelekwa kwenye hatua za juu kabla hazijapitishwa kwenye baraza la wafanyakazi. Na CAG katika vitu wanavyofanya katika kukagua, mojawapo anakagua uwepo wa mabaraza ya wafanyakazi ambayo yanafanya kazi. Lakini pia tumeshawishi serikali kutupa kiwango, kupunguza kiwango cha makato pay as you earn kutoka asilimia 9 kwenda asilimia 8 kwa mishahara ya kima cha chini. Lakini pia kasi ya ufunguaji wa mikataba ya hali bora na mipango ya motisha na incentive schemes imeongezeka kwa watumishi wa umma.
Nishukuru sana waajiri. Hii semina haiwezi kuwepo kama waajiri hawawezi kuwaruhusu watumishi wao kuwepo hapa.
Sera yetu ya utumishi wa umma au ya serikali kwa ujumla inaruhusu mtumishi wa umma kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa lengo la kuimarisha utendaji kazi au kuianisha nguvu kazi. Ndio mnaposikia kwamba kuna msawazo. Mtumishi yeyote anayehama kwenda sehemu moja kwenda eneo lingine, maanake pale anapokwenda kuna umuhimu wa yeye kwenda na pia kuna nafasi ambayo anaenda kuijaza kwa ajili ya kutekeleza majukumu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuimarisha utendaji kazi na kuhakikisha utumishi wa umma unaimarika.